Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania imeziagiza hospitali zote za serikali hapa nchini kuhakikisha wanawapima ugonjwa wa kisukari wakina mama wajawazito wanaokwenda kupata huduma za kliniki. Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu katika maadhimisho ya siku ya kisukari duniani, mkurugenzi wa kinga wa Wizara ya Afya Dr. Neema Rusibamayila amesema hatua hiyo inalenga kufahamu mapema kama mama huyo anaugua kisukari aweze kuchukuliwa tahadhari kabla ya kumwathiri mtoto aliye tumboni.
Na hapa tunaangalia kwamba wanawake hasa wanapokuwa wajawazito ni muhimu wapimwe kuangalia kama wana kisukari au la, ili ijulikane mapema. Kuna wengine ambao wanaweza kuwa labda hakuwa na kisukari kwa kawaida, lakini anaweza akapata kisukari anapokuwa na ujauzito, tunaita yani diabetes in pregnancy. Na kisipogundulika mapema kinaleta athari kwake mama, lakini pia athari kwa mtoto anayezaliwa.
La msingi, kama nilivyosema, tuna tatizo kubwa ndani ya nyumba zetu hatulijui. Tulikuwa tunasema tuna njaa iliyofichika kwa maana ya upungufu au lishe duni ya vyakula tunavyokula kwamba havina virutubishi vya kutosha. Sasa tuna virutubishi vya kutosha vile vile, lakini nayo ni njaa iliyofichika kwa sababu hatujui ukubwa wa lile tatizo. Matokeo yale yanatupelekea kwenye gharama ambazo uwezo wa kumtibu mtu ambaye ana kisukari ni mkubwa sana kuliko uwezo wa tunachoingiza sisi wenyewe kama tija ya nyumbani kwetu.
Tuendelee na Kurasa. Huduma za uzazi wa mpango kwa Tanzania bado ziko chini, huku ikitajwa kuwa asilimia 38 tu ya kina mama walio na umri wa kujifungua ndio wanatumia uzazi wa mpango, huku asilimia 22 kati yao wana uhitaji wa kutumia njia hizo, lakini imekuwa ngumu kwao kuzifikia huduma hizo. Kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Temeke Dr. Sisti Mosha amesema hayo leo jijini Dar es Salaam katika tamasha la kutoa elimu ya huduma ya uzazi wa mpango, kupima virusi vya ukimwi na kuchangia damu lililoandaliwa na shirika la kimataifa la Pathfinder.
Sehemu kubwa ya vijana wanahitaji huduma hii, kama 50% ya kina mama ambao wanaotarajia wanaohitaji huduma ya uzazi wa mpango hawaipati. Na vile vile kwa kutumia wadau wameweza kufanikisha zoezi hili kwa kuweza kufika mbali zaidi, kwamba tukiweza kusema kwa manispaa yetu sehemu nyingi za huduma yetu zinazotoa huduma za afya kwa vituo vyetu zimeweza kufaidika na huduma hii, na kina mama wengi katika manispaa yetu wameweza kupata huduma ya uzazi wa mpango na elimu ya vijana kuhusu uzazi mpango na salama.
Sasa kwa nini tumeona tuweke nguvu katika huduma za uzazi wa mpango? Ni kwa sababu huduma za uzazi wa mpango bado kwa Tanzania ziko chini sana. Kwa Tanzania kwa mwaka uliopita, kwa mwaka 2015 na 16, takwimu za serikali zinasema kwamba kwa Tanzania ni asilimia 38 tu ya kina mama ambao katika umri wa kujifungua wanatumia njia za uzazi wa mpango, na asilimia 22 ya hao wakina mama wanataka kutumia njia za mpango lakini hawakuweza kupata hizo njia. Kwa hiyo unaweza ukaona hilo gap la upatikanaji wa hizi huduma.
Kuna kitu kimoja ambacho tungependa kukisisitiza zaidi ni kwamba uzazi wa mpango unaweza ukapatikana pale ambapo umetoka tu kujifungua, kabla hujatoka kituoni, ukapata hiyo huduma. Kwa sababu wengi tunafikiria ni kwamba uzazi wa mpango ni mpaka ukiwa hauna ujauzito basi unaenda kupata uzazi wa mpango. Pia tunataka leo jamii hii ijue kwamba kuna huduma ambazo zinatolewa baada ya mimba kuharibika, kwamba vijana au akina mama wasikae majumbani, lakini waje kwenye vituo vyetu vya huduma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mtandao wa wanafunzi Tanzania umetoa muda wa siku 3 kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini Tanzania kutoa tamko la hatma ya wanafunzi 31,000 waliokosa mkopo wa ufadhili wa masomo ya elimu ya juu nchini. Akizungumza na vyombo vya habari juu ya wanafunzi hao kunyimwa mkopo, mkurugenzi wa haki na wajibu wa mtandao huo Bwana Abdul Nondo amesema endapo bodi hiyo haitatoa tamko la namna gani itashughulikia rufaa za wanafunzi waliokosa mkopo, watatoa msimamo wao siku ya Jumatano wiki ijayo juu ya suala hilo.
Lakini fedha ya ada ni muhimu, na hili ni kampeni ambayo mtandao wa wanafunzi Tanzania tunaianzisha kwamba kuanzia sasa tunafanya kampeni fedha ya ada, mkopo wa ada uwe ni kwa kila mwanafunzi ambaye ameomba mkopo na amedahiliwa elimu ya juu, ili tuondoe changamoto hizi. Hawa ni yatima, hawajui kigezo gani ambacho bodi wanatumia. Hakuna kigezo mahususi ambacho bodi wanatumia. Leo tunawaambia wakati rufaa, leo tunawaambia kwamba ulikosea taarifa zao kaza kujaza. Wakati mtandao wa wanafunzi wa Tanzania tulisema bodi, toeni muda wa marekebisho.
Hawa wanafunzi warekebisha taarifa zao, bodi walitukatalia.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea kurasa, jina langu ni Lois Joseph Obongo. Asante kwa kuangalia EATV.
Kurasa.